Chama cha Mapinduzi CCM kimetoa taarifa kwa umma kupitia Katibu wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa, Itikadi, Uenezi na Mafunzo, ndugu Paul Makonda. Taarifa hii inatoka jijini Dar es Salaam ambapo Chama cha Mapinduzi kimefanya kikao cha kawaida cha Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa tarehe 29 Novemba 2023 jijini Dar es Salaam chini ya mwenyekiti wake na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Pamoja na mambo mengine, kikao hicho kilijadili hali ya kisiasa ndani ya chama na nje ya chama hapa nchini. Aidha, kikao hicho cha Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa kimefanya uteuzi wa mwisho wa wagombea wa nafasi za uongozi ndani ya chama kwa ngazi ya mkoa na wilaya ili kujaza nafasi zilizoachwa wazi kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo kifo na uteuzi wa nafasi nyingine. Taarifa hii inasema kwamba nafasi za mwenyekiti wa mkoa. Mkoa wa Arusha, wanachama waliojitokeza walikuwa 89, lakini walioteuliwa ni wanne ambao ni wafuatao. Moja, ndugu Dr. Daniel Mrisho Pallangyo. Pili, ndugu Loy Thomas Sabaya. Tatu, ndugu Solomon Olesendeka Kivuyo. Nne, ndugu Edna Israeli Kivuyo. Mkoa wa Mbeya, wanachama walijitokeza 48 kuchukua fomu na walioteuliwa ni watatu, nao ni hawa wafuatao. Moja, ndugu Felix Jackson Lianiva. Pili, ndugu Patrick Akimwarunenge na tatu ni ndugu Fatuma Ismail Kasenga. Mkoa wa Mwanza, wanachama waliojitokeza walikuwa 109, lakini wameteuliwa wanachama watano ambao ni hawa wafuatao. Ndugu Michael Lushinge Masanja maarufu kwa jina la Smart. Pili, ndugu Sabana Lushu Sarinja. Tatu, ndugu Dr. Angelina William Samike. Nne, ndugu Elizabeth Watson Nyingi na tano, ndugu David Mayala Mulongo. Nafasi ya mwenyekiti wa wilaya ya Mpanda, wanachama waliojitokeza ni 36, lakini walioteuliwa ni wanne ambao ni wafuatao. Moja, ndugu Hamis Chande Saudi. Mbili, ndugu Joseph Anset Lwamba. Tatu, ndugu Josephine Yusuf Baraga na nne ni ndugu Emmanuel David Manamba. Wilaya ya Kusini Unguja, wanachama waliojitokeza 15, walioteuliwa ni watatu ambao ni hawa wafuatao. Ndugu Mariam Suleiman Haji. Pili, ndugu Ali Timamu Haji na tatu, ndugu Mohamed Haji Hassan.